Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrendi na kuvuma sana mitandaoni. E bwana, jana ilikuwa ni siku ya wakina baba duniani, ndio maana leo stories zimekuwa ni nyingi kwa kweli, na kila saa kila mara tunaona matukio yanazidi kuongezeka maradufu. So kazi yetu sisi ni kukusogezea kile chote ambacho kinaonekana kuzungumziwa mitandaoni, au sio?
Yeah, of course, wasipitwe na kitu chochote kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya kina baba, lakini matukio sasa yamekuja kuonekana leo na afu ni mengi sana kwa mitandao, wasije wakasema mwana kila saa ni story ya kina baba.
Ni mengi sana.
Hapana, kwa sababu matukio yanayotokea mitandaoni ndio tunaamua kinatufanya tuwaletee taarifa hizi.
Vile vile tu ikumbuke kwamba hata sisi wenyewe ni mababa, kwa hiyo lazima tusherehekee siku zote, siku yetu siku yetu hiyo ya jana.
Yeah, of course. Yeah, kweli.
So kuna moja kati ya stori ambayo imezua gumzo mitandaoni na si tukaona ni bora tukakusogezea. Ni inatokea kwenye familia ya Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga Tandale, na tunafahamu kwamba kwa Diamond pale au kwenye ile familia ya Diamond kuna matabaka. Kuna QueenDareen ambaye kazaliwa na baba mmoja pamoja na Diamond, au sio? Na vile vile tunafahamu kwamba Esma kazaliwa tumbo moja au mama mmoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hawa madada wawili wa Diamond kidogo wanatengana, huyu ni mama, huyu ni baba, unajua zile.
Okay.
So QueenDareen ni upande wa baba, Esma ni upande wa mama. Sasa jana ambapo ilikuwa ni siku ya kuwatakia wale baba wote heri baba wote duniani, heri ya wakina baba wote duniani.
Baba wote. Yeah.
Na tunafahamu kwamba kwanza, unajua mimi nilitarajia sasa jana tuelewe kitu kimoja kutoka kwa Esma, sababu Esma alifanyiwa interview na akasema kwamba wengi wanamfahamu yeye anaitwa Esma Platnumz, lakini yeye anaitwaga Esma Abdul.
Yeah. Esma Platnumz.
Sasa mimi nikataka kujua huyu Abdul ni nani, nikategeshea kwamba huenda jana ataposti, na kama ni huyu Abdul ambaye tunamjua baba yake Diamond, basi tufahamu eh?
Okay. Yeah, kweli. Yeah.
Sasa lakini jana ikapita kapa, hakuposti mtu yoyote yule kwenye akaunti yake ya Instagram, na huenda kutaka kuweka wazi, kwa sababu watu wengi pia wanatamani kujua baba wa Esma ni nani, yuko wapi, anafanya nini, unaona.
Akaunti yake Instagram. Babake yuko wapi? Kweli.
Lakini ndo hivyo bwana, Esma Platnumz bwana amejaribu kuwa msiri kwenye swala zima la babake, unaona eh?
Babake. Lakini babake ni Abdul.
Ya anaitwa Mzee Abdul. Sasa
Sasa hatujui ni Abduli huyu Abduli Juma au ni Abduli yupi? Unaona?
kweli kweli.
Kweli.
Sasa baada ya hapo bwana QueenDareen yeye akaona afunguke bwana hisia zake za moyoni kwenda kwa baba yake mzazi ambaye ni Mzee Abdul Piwa ambaye tunamfahamu huyu, unaona eh? Ambaye ni babake pia Diamond Platnumz.
Mzee Abdul Juma.
Sasa ya Mzee Abdul Jumaa, unaona. Sasa QueenDareen yeye kitu ambacho amekifanya ni kuchukua picha ya Uncle Shamte pamoja na picha ya Mzee Abdul. Hapa walikuwa katika siku ya ilikuwa ni siku ya 40 ya Nasibu Junior. Unaona, ilikuwa ni siku ya 40 ya Nasibu Junior.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya ile 40, so unakumbuka ile.
Yeah, kweli.
So Mzee Abdul alikuwepo vile vile na Uncle Shamte alikuwepo.
Alikuwepo.
So kuna kipindi ambapo alikuwa anacheza cheza ikaonekana kupokezana mtoto.
Yeah.
Yaani alikuwa amembeba Mzee Abdul akaona ampe Mzee Uncle Shamte yule mtoto naye pia ambebe, unaona, kwa sababu naye ni babu yake.
Yeah, na yeye ambebe. Sababu naye ni babu yake. Yeah.
Kiro safi wanasema huyu mzee ni moja kati ya wazee wenye uzungu wa roho.
Yeah, wana kwenye usawa. Wote hao wote Uncle Shamte na mzee nani Abduli mwenyewe ni watu fulani ambao sio kwamba wana kinyongo kwa sababu eti kamuoa mke aliyekuwa mke wake, hapana.
Abdul.
Mzee anaendelea na maisha yake na huyu hapa jamaa anaishi maisha yake.
Kweli.
Yeah.
So hata katika interview Mzee Abdul aga anaulizwa hivi, wewe mzee hauoni hata wivu labda kwa Uncle Shamte na nini? Akasema hapana. Kipindi niko na Mama Dangote ilikuwa ni wakati wangu, na sasa hivi mimi bwana siwezi kuona kinyongo, niwatakia tu heri na mimi niko fresh kabisa, sina wivu aina yoyote ile.
Yeah. Na maisha endelee.
Ulikuwa ni wakati wangu umeshapita, sasa hivi ni wakati wake.
Umeshapita. Kweli.
Unaona, hata Uncle Shamte naye alipokuwa akifanyiwa interview naye alikuwa anaongea hivyo hivyo.
Yeah.
So QueenDareen ameweza kuwaposti wote wawili, Uncle Shamte pamoja na Mzee Abdul na kuandika kwamba Happy Father's Day, alafu akaweka we love you so much, akaweka pale emoji fulani ya love.
Yeah.
So ukiangalia hapa hivi ni kwamba kwanza amewatakia kwanza wote, na tunafahamu kwamba wote manake ni baba.
Ni baba zake wote.
Kuna baba mlezi na baba mzazi, unajua zile.
Na baba mzazi, yeah. Kweli.
Kwa hapa hivi baada ya kuandika vile naona Comment za watu ni nyingi sana. Uncle Shamte ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye alikuja kumjibu na kuandika kwamba asante sana. Unaona asante sana, akaweka vimoji fulani vya kushukuru, alafu akasema dunia nzima, akaweka emoji fulani ya dunia.
Sana. Okay.
Sasa ukiangalia hapa hivi maana yake ni kwamba Mzee Abdul hivi hana smartphone eh? Angalia haya mambo nini?
Atakuwa ana simu kubwa. Yaani labda huenda ana simu kubwa.
Yani kwa sababu mimi namuonaga mara nyingi nyingi sana.
Yeah.
Waga sometimes ana simu ndogo, lakini pia sometimes pia ana simu kubwa.
Ana simu kubwa.
So labda huenda si mtu wa mitandaoni, unajua.
Unajua kwa simu ya mtandao. Ni kweli.
Na QueenDareen sasa inabidi amtumie SMS.
Yeah, huenda alifanya hata hivyo kama
Unaona? Amtumie SMS, na kama kumtumia SMS akaposti tu huku, bado ni yale yale ambayo tulikuwa tunazungumza asubuhi kwamba unakuta mzazi wako hana simu kubwa, alafu wewe
yeah. Alafu unafanya tukio ili aweze kuona kwa kutumia simu, lakini kumbe hana simu hiyo.
Ni bora umwambie ana kwa ana, bwana baba, heli ya baba, siku ya wakina baba duniani, atasema asante sana mwanangu.
Kwa kumpigia simu.
Au kama kuna mambo ambayo unataka kumwambia kama shukurani, basi unamwambia.
Unamwambia.
Naona hapa comment nyingine anasema kwamba kwa hiyo huyu mzee anasema kwamba mnamkosea, anazo picha zake peke yake mpaka mumweke na huyo mwenzake.
Lakini mimi namuona,
Unaona eti mzee Abdul wanamkosea kwamba anazo picha za peke yake. Sasa kwa nini wanamweka na mzee Uncle Shamte?
mimi naona maana ya QueenDareen kufanya hivyo ni kwamba wote hao ni wazazi wake. Kuna babake mzazi na babake ambaye ni mle, sio yani babake kufikia ambaye ni mume wa mama wake na Diamond.
Ndio.
Sasa yani ilikuwa anatakiwa wote, yani alitamani wote kwa post kwa picha tofauti tofauti.
Ndio.
Umeona angeweza, lakini kwa sababu wote alikuwa anatakiwa post kwamba ni siku ya nini ya kina baba.
Kwa sababu wote ni wa muhimu.
Kwa sababu kulikuwa kuna picha ambayo inawaunganisha wote wawili, ndio maana akaamua kupost ile picha moja, akaandika tu ujumbe, yani ujumbe mmoja kwamba wote wawili hawa ujumbe wafikie, kwa sababu wote huenda angempost Abdul akaja akampost Uncle Shamte tofauti tofauti, singe make ingekuwa tu na maana ile ile. Umeona, kwa ameamua tu waposti ambao picha yako pamoja na akatakia heri ya kina baba duniani.
Kweli.
Ya, kwa hiyo sio kwamba ana maana mbaya sana, yani lengo lake ilikuwa ni kwa sababu wote walikuwa wanatakiwa watakie. Umeona, ndio hivyo ikatokea wakaamua kwa post wote wawili.
Sasa ndio hivyo bwana, watu naona hapa wametiririka kweli, comment za watu ni nyingi sana, wengi wamemvagaa na kumwambia wewe sijui ndo nini sasa hicho, unaanza kumweka mzee Abdul na huyo jamaa vipi hapo tena? Yaani wote hao ni wazazi wake, wote ya.
Wote ni wazazi wake na alikuwa anatakiwa afanye hivyo, yani wote wawatakie hiyo siku, hiyo heri ya hiyo siku ya jana.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake hajakosea kitu chochote.
Ndio.
Umeona, hajakosea kabisa yani.
Mwingine huyu hapa anasema kwamba anasema juu huyu, safi sana wewe una akili za kuzaliwa, mimi huwa nakupenda bure. Anasema mtu yeyote anayemwelewa huyu mama basi gonga like.
Yeah.
Maanake huyu hapa anasema ana akili sana ya kwamba QueenDareen ana akili sana, aga ana akili fulani za kuzaliwa, ndio maana ameonekana si mbaguzi.
QueenDareen. Yeah. Okay. Amefanya ingeonekana kuna
Angemposti babake peke yake wakati bado anaishi na ile familia Mama Diamond, na kila siku Mama Diamond yuko na Uncle Shamte, ingeonekana design kama vile ana upendo wa dhati.
ya Diamond, ya kweli. Kweli. Ana ya kwamba labda ana chuki.
Na Uncle Shamte huenda asingekuwa anamsupport sasa, kwa sababu kumbe hata mimi siheshimiwi, unajua zile.
Ya. Sina mchango wote kwake.
Ya, lakini anapoona hivi maana yake ni kwamba Uncle Shamte pia anafurahi moyoni kwamba kumbe aga anaonekanaga baba kwa QueenDareen.
Ananiheshimu.
Unajua zile, kumbe aga na play part zangu kama baba kwa QueenDareen, ndio maana QueenDareen kaweza kunipost na kusema Happy Father's Day.
Baba. Kweli.
Vile vile kitu kingine ambacho natakiwa uelewe, hivi kwa nini Monde bwana hajapost yeye au yuko busy?
Diamond bana, Diamond yuko busy bana, kwa sababu kama ingekuwa busy asingekuwa na post hata picha mtandaoni. Picha na post mtandaoni kila muda, unaona, labda kwa sababu hii siku bana mwanaume kuanza kuongelea mambo ya mababa si nini nini, wakati yeye ashapostiwa kama ni baba, alafu tena akaanza kuposti tena baba, ameamua kupiga chini.
Si mababu? Manake mababu.
Manani?
Mababu sasa ingekuwa.
Yaani yeye si ameshapostiwa kama ni baba, alafu tena
Si ndio yeye kapostiwa kama baba, maana yake angempost babu yao sasa hao ambao wanamuita baba.
akasema okay. Sasa ndio hivyo bana, naye hatujui sasa lengo lake ni nini, ila akaamua kukaa kimya, hajamposti babake. Si ndio ile wanasema kwamba chuki zile, ugomvi ugomvi bado hujakaa sawa.
Au ndo ile kwamba bado kuna kaugomvi, maelewano friend.
Huenda sometimes hata hiyo inaweza kuwa ni sababu. Kwa hiyo bana,
Lakini Mzee Abdullah anasema bwana yeye ana tatizo kabisa na kina Mondi. Na huenda anaongea hivyo tu basi ili kusema ah bana hii imeshatokea, sina haja tena kuendelea tena kumchafua.
matatizo yashaisha. Sina haja kuendelea kuwa naongelea si.
Unajua zile inakuwa sio fresh. So ni kitu kama hicho tumeamua tukusogezee mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.